Welcome to the broadcast. We start with matter security, where three suspects have been arrested in Nakuru West as insecurity escalates in London, Gioto and Hilton areas following clashes between two rival groups. Police have launched a major crackdown with more than 400 officers drawn from Nakuru deployed to restore order in the estates. As Marianne Nyambura now reports, the rival groups have been terrorizing residents and motorists along the Nakuru-Kabarak Road.
For the past week, Gioto, Hilton and London estates in Nakuru West have been on the spotlight as rival groups clashed repeatedly. The tension reportedly sparked after suspects stole a mobile phone from a resident. What began as a theft incident quickly escalated into violent infighting between gangs in the neighborhoods. The clashes spilled onto the Nakuru-Kabarak Road, where goons set up illegal roadblocks and demanded money from motorists.
Hii barabara watu wengi wameumia na wamedungwa visu, na pia si hatufurahi vituko zikiendelea hivi, na wenye wanaumia wengi ni innocent, kama abiria wanaumia kwa barabara, wanatolewa kwa magari, wananyang'anywa na gari zinavunjwa, watu wanaenda hasara. Sisi vitu zetu za kazi zinaibiwa.
By the way, barabara nilipata imefungwa na sikujua chanzo cha mambo ya barabara kufungwa. Lakini tulijaribu kuongelesha vijana tukawaambia kufunga barabara ni kuharibia kila mtu kazi, mpaka wazazi wao wanaharibia kazi. So hizo siku mbili tatu hatukufurahia sana na tulitaka kujua ni nini inaendelea.
Police mounted a security operation on Saturday night that spilled into Sunday. In Gioto, officers targeted illicit brew dens, while in Hilton and London, police moved swiftly to reduce tensions.
We have arrested one person in connection with the illicit drugs. Already action has been taken. He has been ferried to the police station. And we have also arrested at least two idlers who have been roaming around inciting the people to continue causing mayhem within the area.
Rift Valley Regional Police Commander Samuel Ndani has warned that Nakuru will not be turned to a crime city. Meanwhile, residents say they want police to deal with insecurity once and for all.
Isiwe ni ya siku moja. Tena wenye wanafanya operation, wenye wanalinda kijiji na wenye wanafanya operation wanajua wale wabaya na wale wazuri. Kwa hivyo wakati ambao wanafanya operation wachunge watoto wetu, sababu matear gas zikitupwa kwa watoto hiyo ni shida kwa macho yao.
Usalama kama hakuna mahali, hakuna maendeleo inaweza endelea. Naomba tu wazidi kuendelea na hii kazi, watusaidie, watu support, kwa sababu biashara mingi zinaharibika. Hata kwa hoteli hapa, ukienda kwa hoteli unapata chakula zinaharibika kwa sababu watu wanaogopa, wameweka uoga kwa watu.
Authorities say the crackdown will continue even after calm was restored. Marianne Nyambura, Citizen TV.
Matters politics now, and President William Ruto